Nimekuwa mtu wa kudharaulika mtaani. Baba, nimekuwa siheshimiwi. Baba, mimi nimekuwa mtu wa mateso. Nimekuwa mtu wa kujimangwa na watu. Baba, nakuwa naishi maisha ya kuhangaika sana. Baba, leo niko mbele yako. Baba, leo niko mbele yako, nimekuja kula kiapo kwa hili. Baba, nimekuja kula kiapo kwa hili babangu. Na hapa baba, na hapa kwa hili. Kwa yoyote aliyehusika na kifo chako babangu. Kwa yoyote aliyehusika na kifo chako. Na hapa kurudisha kisasi kwa hili. Na hapa kurudisha kisasi kwa hili. Kwa yoyote aliyehusika na kifo chako, naye pia atakufuata hapa hapa.
Nimeshakwambia hutoki. Hutoki nimeshasema. Na nataka ni hela yangu.
Sikia, wewe unataka ugomvi na mimi mwanamke?
Nitaka ugomvi na wewe lakini nasema hivi.
Sasa nachokwambia hivi.
Kama makosa yangu mimi kukwambia umechukua hela yangu. Kila siku unachukua hela zangu. Leo umechukua, jana umechukua, ugomvi kila mimi na wewe kila siku ni 20,000. Sasa umechukua hela zangu umeenda kuzinywa pombe. Na leo unataka kuzimalizia. Mimi nataka mimi ni hela zangu, 20,000 zangu na mimi nazozitaka, mimi nataka ni 20,000 zangu.
Mama Stafa, mimi nakwambia tokea jana usiku sijachukua hela yako mimi. Mbona hutaki kunielewa mwanamke gani unaona uelewa wewe? Eh? Hebu niache mimi niondoke zangu bwana, unipotezea muda saa hizi.
Mimi nasema hivi na hapa huondoki kwa sababu najua unatoka unataka kuzimalizia. Tangu jana umeenda kuzichukua.
Nikwambia mimi sijachukua hela yako bwana, sijachukua hela yako mimi.
Najua sasa nimesema mimi leta nipe hela yangu. Mimi sipendi hivi ni mwanaume gani usiku ujielewa ni mjinga na kwa kiasi gani?
Sikia nikwambie. Mimi mjinga mimi.
Wewe ni mjinga, tena ni mjinga kabisa mwanaume gani? Mimi najuta hata kuolewa na wewe mwanaume kama wewe.
Sio mwanamke. Sasa unakosa mabaya. Mimi sikia nikwambie.
Nachotaka mimi ni hela yangu. Nachotaka mimi ni hela yangu.
Mimi kutoa
Nachotaka mimi ni Nimeshakwambia mimi leo sitaki.
Wewe ni mwanamke mwanaume gani?
Nimetoka mbele hutoki. Hutoki nimeshasema.
Niache. Kwanza niache. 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 Hebu niache bwana. Miaka yote nakulea wewe. Niache. Nataka nikuonyeshe mimi. Hebu subiri. Sasa nataka nipige na fimbo. Wapi? Ah, hebu niache kwanza. Mimi sichukue hela yako. Wala mimi sina time na hela. Mimi mpumbavu mimi, anatukana mimi mjinga mimi.
Nisikilize mzee wangu. Nisikilize kwanza, mimi ni mwanao mzee. Sawa. Ugomvi ambao mnaofanya sio mzuri mzee wangu. Naomba unisikilize mzee. Mnatuzalilisha hapa mtaani mzee wangu.
Mimi ni mwanao mzee wangu, naomba unisikilize. Niachie. Haya ni mambo ya mke na mume. Hayakuhusu. Sawa? Nakuuliza mimi.
Shangaa unakaa unakula ugali hapa. Sasa kule ngumi zinapitika kule, moto umewaka kule, wanataka kutoana maroho, wanauana kule ndugu yangu. Wanauana ndugu yangu, nakwambia babako anampiga mama yako, yani kama mbwa, kama paka. Ha? Yaani anampiga mpaka anamwacha uchi ndugu yangu. Kwani tunafanyana vitu vya hivi? Kule moto umewaka, mama anataka kutolewa roho, anapigwa mpaka anaachwa uchi.
Kwa nani anayempiga?
Si babako.
Baba ndo anampiga mama.
Ndiyo anampiga.
Mama yangu mimi.
Ngoja kwanza.
Naomba niache. Sio mara ya kwanza huyu mzee anafanya hivi.
Sasa yule ni babako, yule ni babako Mustafa, yule ni babako ndugu yangu bana.
Nakuheshimu sana.
Sasa usiende kwa Mimi najua
Nakuheshimu sana rafiki. Yule ni mama yangu Safa. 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 Naomba niache bwana.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, unaenda wapi ndugu yangu? Tuje kwanza ndani.
Nimeshakwambia niache. Mbona unielewi? Kwani hutaki kunielewa?
Mustafa, ngoja kwanza. Mustafa. Mustafa.
Nakwambia kwamba usinizoee sawa? Mimi nakwambia leo.
Leo nasema hivi leo natoa roho leo mimi. Nini? Leo nataka uniue mimi, nasema leo utaniua. Mimi nasema leo utaniua leo. Mimi nasema leo utaniua.
Babu. Mwanamke gani wewe? Wewe ni mwanamke gani? Ujinga mkubwa. Wewe mwanamke gani? Eti mimi nimeoa, nimeoa mwanamke. Wewe ni mwanamke, wewe ni mwanamke. Sasa unataka nini wewe? Una bahati sana wewe. Nitakuonyesha mwanamke huyu. Mimi wewe tena ulali humu ndani na nakwambia. Nitakuonyesha mimi. Mimi nasema nimuonyeshe mimi. Huyu mwanamke huyu ana mimi. Nakwambia nani yule dada?
Ah, jamani, maisha gani hao? Sasa maisha gani kuna pigana pigana hivi? Eh? Alenye kama mnapigania nini sasa?
Yaani Mama Abdul, mimi nakwambia nimekuja kwa heshima yako tu, maana mimi nimemwacha.
Yaani yule mwanamke anadharau sana, hakuheshimu hata kidogo.
Anadharau mimi. Mwanamke ninayemlea mimi namlisha na mwanae yote.
Yaani hata hujampiga vya kutosha, yaani ungempiga mpaka
Afu mimi ananiletea dharau.
Mungu wangu jamani, baba jamani. Hivi nifanye nini jamani? Kila siku nikipigwa tu kila siku jamani mimi. Mama. Mungu wangu. Biashara zangu mimi. Yaani kuchukua tu hela nenda kulewa, kuchukua hela na kulewa. Mungu wangu mimi.
Mama, mjinga kwa wapi? Mama, nakuuliza mjinga kwa wapi? Mama, nakuuliza mjinga kwa wapi?
Mama ameenda hapo kwa Mabduli nyumba ya pili.
Ameenda wapi?
Kwa Mabduli baba.
Mama, tafadhali. Mama, unataka kunikosea. Mama, nasema mama, naomba niache bwana. Mama, nitakuja nitakosea adabu.
Brother.
Nakuheshimu sana. Nakuheshimu sana. Mama, naomba niache. Naomba niache tafadhali. Naomba niache. Mama, nakuheshimu sana. Nitakuja. Naomba niache. Naomba niache.
Umefanya vibaya na wewe. Kwa nini unamwambia mtoto hivyo?
Kwa sababu nilikuwa napigwa kila siku mimi.
Hata kama bwana usingefanya hivyo.
Mungu wangu. Mama. Mungu
Ndio maana na mimi nilikuleta huku, sikutaka upate kesi, sawa? Yaani kwanza yule mwanamke hana adabu hata kidogo, eh? Kwanza yeye ni mwanamke, anatakiwa awe chini yako, sio kukudhalilisha vile mbele za watu.
Yaani mimi nimechoka na tabia zake.
Ah, na tabia mbaya kiukweli.
Nimechoka kabisa na tabia zake yule mwanamke.
Yule ni kumpiga kipigo kitakatifu. Tena ukimpiga unampiga ngumi ya mdomo pa uone kama ataongea. Lakini mdomo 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 mdomo.
Kwanza acha niende. Acha mama, yaani mimi nakwambia yule mwanamke leo, yaani na hasira nilionayo mimi.
Uende wapi? Kaa kwanza chini. Kaa kwanza chini tuongee.
Mwanamke anamfanyia kila kitu lakini
Ndiyo, lakini mimi nakutakia mema, ndio maana nimekuleta hapa kwangu. Utulie kwanza ili shetani kwanza apite. Hebu kaa chini kwanza.
mwanamke wa kunidharau mimi huyu.
Kaa chini.
Anakosea sana yani.
Sikukosei.
Yaani kitu kimoja ni heshima tu na kuheshimu sana mimi.
Yaani siku nyingine wewe unampiga, unajua kumpiga.
Unajiweka unajua eh?
Ananichosha sana.
Nauliza mzee, unajua kuna huyu mzee anajiweka anajua sana. Nauliza unajiweka unajua sana. Mimi na kweli pigia mama wangu. Pigia mama wangu. Eh? Naomba niache.
Wewe unakunipiga mimi.
Nani?
Babako wewe.
Nauliza hapa kwa nani? Huwezi kuwa baba yangu. Na kwa nauliza unachoka unaweza sana wewe.
Unanipiga mimi wewe.
Eh? Mama naomba niache. Naomba niache. Naomba niache. Eh? Unachoka unaweza sana.
Unanipiga mimi wewe.
Hebu achaneni jamani, achaneni jamani. Mwache Stafa, mwache
Mama,
Nitakupiga na wewe.
babako, Stafa, mwache
niache.
Sasa na mamako wote nitawapigeni.
Stafa. Stafa, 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 acha ugomvi, Stafa, acha ugomvi mwanangu.
Niache nifunze. Niache nifunze huyu. Sasa sikia nikwambie kitu.
Acha ugomvi.
Nikuone pale nyumbani.
Haya, sawa baba.
Nasema hivi, nikuone pale nyumbani tena kwa mara nyingine.
Sawa. Mwanangu.
Utaniona pale nyumbani mimi utaniona.
Mbwa wewe.
Baba hujafunzwa na laana wewe.
Sasa sikia nikwambie kitu.
Yule babako kichaa.
Ufike pale nyumbani.
Nenda Stafa, acha mwanangu, acha ugomvi.
Nakuomba pale nyumbani utanijua mimi ni nani.
Haya, atakuja mtakatifu huko.
Mbwa wewe. Mtoto wa mbwa wewe.
Nenda.
Wananitukana mimi wewe. Unamsikia mtoto? Mtoto ana laana huyu.
Wewe si nimetoka kukwambia. Haya ndio mafunzo aliyofunzwa na mamake. Eh? Mimi ndo kama mwanamke hafai baba Stafa. Ona, usingeumia tu bure hapa.
Hem, subiri sasa. Hichi alichokifanya mtoto hapa nataka sasa nikaonyeshe sasa kitu.
Ukaonyesha wapi tena sasa hivi?
Atanitambua mimi ni nani? Mimi, hem nisubiri.
Eh.
Weka.
Baba Stafa.
Mama tu acha kunisumbua. Acha kwanza mimi niondoke.
Kaa kwanza, kaa kwanza. Kaa kwanza hasira ziishe. Usiende kuumizana, sawa baba?
Mimi hali kama hizi mimi sitaki.
Ndiyo najua hutaki kaa chini. Mungu wangu. Oh.
Hey, shemeji, mambo unasemaje?
Safi. Vipi, mbona kama uko speed sana?
Yaani huu mguu nilikuwa nakuja nyumbani kwenu.
Ana umeniona hapa?
Yaani sikuja kufikisha taarifa Stafa kule, nienda kumfikishia taarifa kwamba baba yake na mamake wanapigana. Alivyotoka pale ghetto pale. Yaani sura ambayo aliyovaa ni ya kwenda kuua watu.
Sasa kwa muda huu Stafa yupo wapi?
Kaenda kule kwenye ugomvi.
Sasa tunaweza tukaenda.
Twende shemeji yangu kwa sababu nilikuwa nakuja kutafuta.
Sasa tunasubiri nini hapa?
Twende bwana.
Tunasubiri nini?
Safa, mbona unafanya hivyo mwanangu?
Mama, huyu mzee simtaki hapa. Mama, nimesema nimemaliza, huyu mzee simtaki hapa nyumbani.
Hapana Stafa, mbona unafanya hivyo baba?
Mama, naomba.
Stafa, kuwa na adabu basi.
Mama, mimi nimeshakwambia simtaki huyu mzee.
Mama
Mama, nimeshakwambia simtaki.
tena.
Nitakugusa nishakwambia.
Sitapata hivyo, unakuwa unatupa nguo za babako, sitapata hivyo.
Mama, naomba nielewe basi, mbona naomba ujiheshimu. Simtaki hapa. Simtaki hapa. Naomba ujiheshimu sana, sawa?
Stafa, kuwa na adabu basi.
Mama, nimesema nimemaliza. Acha hapa nyumbani huyu.
Stafa, wewe baba yako hata kama
Mama, Mama naziunguza hivi. Jiheshimu, naomba ujiheshimu. Toka. Naomba ujiheshimu sana. Nitakugusa bro, nitakugusa. Naomba ujiheshimu, sawa? Mama, mama unataka niunguze nisiunguze? Naomba achia. Mama, achia hapa. Mama nimesema mbona hutaki kunielewa? Huyu mzee simtaki hapa nyumbani. Nimesema simtaki.
Yaani Mama Abdul ndio hivyo. Yaani yule mwanamke mimi sijui kabisa yani. Unajua zile hela mimi sijachukua kabisa.
Tatizo mke wako sio muelewa. Hata umueleweshe vipi wala haelewi.
Oh, stop. Oh, stop. Mwanao Stafa katoa nguo zako nje. Anataka kuzichoma moto.